Miho yiok ushirikiano. Elaa metaretoki Enkai. Metabai enelo. Metushukunye taa ake adol enaa kidipaki. Nashukuru nimalize.
Inayochukua level, lakini yenyewe ikawa imeongezewa utaalamu zaidi. Kwa hiyo tukisha seti kama hivi, tunachukua level sehemu zote na tunaweza tukapima mwinuko kutoka usawa wa bahari kwa kuanzia hapa. Kwa hiyo kazi iliyotuleta ni hii ya kuchukua vipimo kwanza, ili tuweze kujua level zikoje kwenye eneo hili, ili tusije tukajenga bila kufuata usawa ikapelekea maji kutoka sehemu moja. Kifaa kingine kinaitwa RTK, kwa Kiingereza kinaitwa Real Time Kinematics, ambacho kipo hapa nyuma yangu, ambacho chenyewe kinachukua vipimo haraka sana kwenye eneo hili. Tunaweza kupima eneo hili lote tukajua na wingi wa maji kabla hata ya kujenga. Na kwa saizi kule eneo la maji kuna kifaa kingine ambacho kinaitwa bathymetric survey ambayo kinaitwa EchoSounder, ambacho chenyewe kitakuja baadaye kwa ajili ya kujua kina cha maji yaliyopo kule. Hivi ni kwa ajili ya kupima tu hali ziliyopo saizi nje ya maji, na tutakapokuwa tunajenga hiki ndio kitakuwa kinatuonyesha hapo, ongeza kiasi fulani au punguza kiasi. Ni hayo tu kwa ujumla.
Nanja safi. Mimi nadhani jana tumefanya mkutano wetu na niendelee kuwapa pole wananchi wa Nanja, lakini kubwa ambalo tumelisema kwamba bwawa la Nanja ndio tegemeo kuu la wananchi wa Nanja. Bwawa la Nanja ndio chanzo kikuu ambacho zaidi ya kata 7 na vijiji 30 vinategemea. Kwa hiyo tunaposema kwamba hiki ndio chanzo kikuu na maji ndio uhai, basi tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunalinda uhai wa watu wetu. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji, tumpigie makofi mengi sana. Jana tulifanya mkutano, nimeelekeza saa 3 awe amefika na amefika. Tulielekeza wataalamu wote wa mabwawa ambao wamesomea taaluma ya ujenzi wa mabwawa wao wamefika. Vitendea kazi vije, vifaa vimefika na vitendea kazi vipo, magari, maskaveta yamefika. Na timu imeundwa, kwa maana watu wa RUWASA mtaungana na wenzetu hawa wa wizara, kwa maana wataalamu wa mabwawa, na nashukuru mmeenda mbali, mmeshaunda timu ipo hapa. Lakini pamoja na uundaji wa timu na vifaa, lakini bila uwepo wa fedha, manake kazi inaweza isiende. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameshatupa milioni 358 kazi ianze. Kwa hiyo hamna kisingizio. Wataalamu ambao mmepewa hii kazi, hili ni jambo la dharura, lazima tuone udharura wake. Tutafanya kazi kuhakikisha kwamba hili jambo tunakamilisha kwa mapema. Lazima vifaa ambavyo ametupa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuliomba na ametununulia, vitumike na wanananja wanufaike na kazi kubwa ambayo ameifanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. La msingi ambalo nalisisitiza hapa, jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha mtakwama. Pamoja na taaluma ambazo mlizokuwa nazo, pamoja na engineering ambazo mlizokuwa nazo, lazima wananchi wa Nanja mwashirikishe. Lazima viongozi wa Nanja mwashirikishe, mtafanikiwa. Watawapa tu mawazo. Kuna mambo ambayo yanaweza kahitajika, mjui mtapata wapi, lakini hawa watawaeleza. Na hata kama kuna vijana ambao wanaona mnaweza mkawatumia, kwa sababu zipo kazi ambazo wanaweza wakafanya, wafanye, na stahili zao ambazo wanatakiwa kupewa wapewe, lakini hili bwawa tutalilinda kwa gharama yoyote kuhakikisha tunaokoa uhai wa watu wa Nanja. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri, lakini kwa dhati kabisa nikupongeze sana Mheshimiwa zangu, nimpongeze kwa sababu kusema ni jambo moja, kutekelezwa ni jambo la pili. Amesema leo tunaenda kwenye utekelezaji. Hongera sana Mheshimiwa. Pongeze Mheshimiwa Diwani na niwapongeze wadau wote ambao mmepaza kelele. Serikali ipo na rais wetu yupo, na ndio maana sisi tumefika kwa haraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu amenielekeza nije hapa na Mheshimiwa Rais ametoa hizi fedha.
Hii yote ni kuhakikisha kwamba wana Nanja mnabaki salama na ili bwawa tunalikarabati kwa haraka. Lakini kubwa ambalo nataka nieleze hasa katika eneo la mabwawa, tuwe na utamaduni wa kukagua mabwawa, kwa sababu kwa mfano katika hii ngazi bwawa haliwezi tu kumegeka, maana linaanza taratibu. Niwaombe sana watu wa Dam Safety, tutengeneze utamaduni wa kukagua. Nadhani ukague mabwawa yote, na sehemu ambapo penye hitilafu basi tuchukulie hatua, kwa sababu likija kupasuka kwa dharura siku yataleta maafa. Tuna wajibu wa kusimamia na tuna wajibu wa kufuatilia ili zisije zikatokea athari kubwa kwa watu wetu. Kwa hiyo nyinyi ni wataalamu, mpo na kila mmoja atimize wajibu wake kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na haya mabwawa yanalinda ili yawe na manufaa kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini nishukuru kwa hii hatua ya haraka, lakini utoe mwongozo kuhakikisha watu hawa wa damu waanze utaratibu wa haraka kuhakikisha mabwawa yote tuliokuwa nayo tunajua yapo katika hali gani. Lakini kwa namna nyingine niwashukuru sana wananchi wa Nanja kwa ushirikiano mkubwa na uvumilivu mkubwa, na leo tumeungana kwa pamoja. Mimi naamini umoja wetu ndio mafanikio yetu, na imani hapa tutafanikiwa vizuri, na kwa kuwa mmeanza hapa tena hakuna watu kutoka. Mara sijui nimeenda wapi, madamu wameshaingia wataalamu hapa watoki mpaka bwawa walifanyaje ili wamekamilike na wakabidhi kazi kwa waheshimiwa viongozi. Nataka niwaahidi wananchi wa Nanja, na mimi mwenyewe nimejipa kazi maalum, nitakaa kwa muda, nitarudi tena kuja kuona kazi ambayo inaendelea katika ile eneo. Mheshimiwa Mbunge, asante sana. Mwenyekiti wa bodi wa RUWASA, nikushukuru sana mama DG, nikushukuru sana na niwashukuru watendaji wa mkoa huu wa Arusha. Injinia kakaangu, asante sana Wakaidi. DM hapa Msaki kwa wapi? Haya, asante. Fanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, upo karibu na tumpigie makofi mengi sana. Hongera sana sana sana. Lakini watu wa bonde la kati niwashukuru sana. Lakini kwa kweli katibu mkuu, mimi nakuombea kila la heri. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ungeweza ukamtuma tu msaidizi wako, lakini umekuja mwenyewe na kiasi cha fedha kinachohitajika kwa ajili ya hii kazi kimetolewa na tupo tayari. Sehemu yoyote inayohitajika kutia nguvu tutaweka nguvu kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Tumesema kama kuna mtaalamu yoyote wizara yetu pana wafike. Vifaa tunavyo. Kifaa kinachoonekana hapa kinatakiwa kitumike, kitoke kije hapa. Udharura maana yake ni jambo kulifanya kwa haraka. So tunafanya, wanasema kuna kifaa fulani, situkubali. Kwa hiyo vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kukarabati ili jambo la dharura vyote vifike hapa na kazi ifanyike. Na wataalamu ambao wapo hapa wasitoke. Wasitoke na watoe taarifa kwa viongozi wapo ili tuweze kuikamilisha hii kazi na tuendelee na majukumu mengine. Asanteni sana jamani.
Wenzangu wa Nanja, kwanza kabisa kipekee naomba tena niwape pole. Jambo hili ni kubwa, lakini mmekuwa wanyenyekevu, mmekuwa watulivu, mkisubiri kauli ya serikali, kauli ya viongozi. Kama nilivyosema tena, nilikuja Jumatatu tukaangalia pamoja na viongozi wa kijiji na kata, nikawaomba niende Dodoma nikawaone wakubwa hawa. Wakubwa hawa kwa maana serikali imefika jana Nanja, kiongoza Mheshimiwa Waziri, waziri ambaye wanasema anatosha na chenchi inabaki. Mheshimiwa Waziri Aweso, umekuja jana kufanya ziara hapa Nanja, na kweli tulikuta nyuso ambazo zilikuwa hazina matumaini, nyuso ambazo kwa kweli za kina mama. Kawaida ukija Umasaini, kiongozi akifika wakina mama wanaanza kuimba kwanza, lakini jana tumefika wakina mama wamejificha pembeni kabisa na hawakuwa na nyuso ambazo zinafaa hata kidogo. Zile sio nyuso za Umasaini hata kidogo. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Jana umetoa kauli kwamba una baraka za Mheshimiwa wetu Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba uje usimamie na kwamba kweli utasimamia jambo la Nanja.
Ungeweza pia ukatoa kauli ile kwa sababu ni waziri na kuna ofisi kubwa sana chini yako na ukaondoka, lakini ukasema mimi siondoki, naenda kulala Arusha, asubuhi tena tukutane site tuangalie vifaa na kazi inafanyika. Umefika hapa, tunakushukuru, tunakupongeza sana sana. Lakini wana Monduli wenzangu na wana Nanja wenzangu, jamani, jambo ambalo limetokea mpaka sasa hivi ni jambo kubwa na la kiupendeleo mno kwa wilaya yetu ya Monduli na sisi wana Nanja. Tunafahamu janga letu ndio ni kubwa kweli kabisa, tunaamini. Na kama ambavyo mafuriko na mvua imechafua hali ya hewa dunia nzima, lakini upendeleo ambao serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetupatia ni mkubwa sana. Jana Mheshimiwa Waziri ametoa kauli, leo asubuhi katibu mkuu yuko hapa, lakini na shilingi milioni 358 zimeshaingia kwenye kaunti, kazi inaanza. Jamani, msione kama jambo dogo, hilo ni jambo kubwa sana. Serikali ndani ya masaa 12 itoe kauli na kiasi cha fedha kikubwa kiasi hicho kije hapa Nanja kwa ajili ya sisi watu wa Monduli, ni upendeleo mkubwa sana. Utufikishe salamu kubwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana. Nimalizie, nisichukue muda wako Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema wataalamu wapo hapa, lakini wanananja pia wako hapa. Kuna wazee wamezaliwa hapa tangu miaka 60 iliyopita, wanasema hawajawahi kuona athari hii kwenye bwawa hili. Tunaomba, tunajua wataalamu nyinyi mmekwenda darasani vizuri sana, lakini pia kuna darasa la mazingira ambalo mtu analifahamu, ambao wanananja wenyewe wanalifahamu. Kwa hiyo pamoja na teknolojia yenu yote, naombeni sana mwashirikishe wananchi hawa wa Nanja, mwashirikishe kwa maana ya maarifa ya mazingira ambayo wanayo kwa kuishi hapa, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hata kuna kazi ndogo ndogo, basi wanananja iwe fursa kwa ajira pia kwa wanananja. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru sana. Mungu akubariki, lakini salamu nyingi sana utupelekee kwa mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Upendeleo huu ambao tunaupata Monduli, tunasema hakuna cha kumlipa. Mungu ambariki, ampe afya njema, tunamtegemea na tunampenda sana. Asante sana, shukuru.
Ardhi ya jeshi letu la ulinzi na usalama JWTZ. Ninaomba nichukue fursa hii kumshukuru sana mkuu wa jeshi la wananchi kwa sababu asubuhi hii amesharuhusu kuchukua matirio kwa maana ya kwamba mchanga na mawe kwenye eneo la jeshi pale. Na ninaomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, na mimi nitapiga kambi hapa kuhakikisha kwamba vijana ambao wako hapa wanashiriki katika jambo hili, lakini pia tupelekee salamu kwa Amiri Jeshi Mkuu kwa kuruhusu pia ardhi ambayo ni eneo ambalo linalindwa sana. Nyinyi mnafahamu unaruhusiwa tu kuingiza tu mifugo tena sehemu kwa muda, lakini kitendo cha kuruhusu kuchukua matirio kule maana yake ni kwamba jeshi letu pia ni jeshi letu na linaonyesha kabisa kwamba linajali maslahi ya wananchi. Kwa hiyo ninaomba wananchi muendelee kuwa jirani na ujirani mwema na jeshi. Wapo baadhi ya watu wanajaribu kupotoka kwa bahati mbaya, kujaribu kutaka kubadilisha mipaka, kusogea kwenye mipaka. Tafadhalini sana jamani, jeshi hili ni letu na lipo kwa ajili yetu. Kwa hivyo tulinde mipaka yake. Kama mnavyoona, kama kuna shida na lenyewe linashiriki na sisi, na sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba hili jambo tutalisimamia kuhakikisha kwamba linakamilika. Asante sana, nashukuru sana.